Tunaendelea na sehemu ya tatu, msikilizaji, ya simulizi yetu Siri ya Jasusi Gaidi. Katika sehemu ya pili iliyopita tuliishia kati ambapo Jenerali Akiki, yani rais aliyepinduliwa wa serikali ya Uganda, alikuwa yuko nchini Marekani, alikutana na makamu wa rais wa nchi hiyo na akawa anamwambia kwamba usijali Jenerali Akiki, karibu sana Marekani, jisikie upo nyumbani. Ni baada ya kumwahidi kwamba watamsaidia yeye kuweza kurudisha serikali yake madarakani mwake. Mungu abariki sana wewe na serikali yako na kwa msaada huu mkubwa sana. Akasema Jenerali Akiki akiwa ameikunja mikono yake kifuani akiwa anashukuru. Jenerali Paul Mukasa akasema Mark na kunyamaza kidogo, akamtazama Akiki. Huyu alikuwa ni mkuu wa majeshi, lazima ni mtu ambaye alimwamini sana. Imekuwaje kwaje akaamua kugeuka? Akauliza makamu wa rais. Jenerali akavuta pumzi ndefu na kusema, kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii hapa ya tatu ya simulizi hii nzuri kweli kweli. Ni simulizi iliyotungwa na mtaalamu Patrick Sike na kusimuliwa nami Director Owen. Tukiendelea na simulizi upande wa pili kuna simulizi mpya iitwayo Ukewenza. Ni simulizi ya mapenzi bana. Huko huko tunakutana na familia moja na vituko kweli kweli. Anayetusimulia mkasa huo ni yeye ana dada zake wawili ambao wameolewa na watu wenye pesa nyingi kweli kweli. Lakini yeye amekuwa mkubwa mpaka miaka 30 na hajaolewa. Kuna mdogo wake wa kiume ambaye yeye anakuja kuolewa na jimama jitu zima, yani mtu wa kumuita mama yeye ndo anamuita mke. Sasa ni familia yenye vituko kweli kweli. Kilichojili ndani ya simulizi hiyo hakikisha umeitafuta na kuipata. Kwa sasa hivi tunaendelea na simulizi sehemu ya tatu, msikilizaji, Jasusi Gaidi. Simulizi Mix ndo andaaji, director ndio anayekusimulia. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Bila kusahau ndani ya SMX App unaipata simulizi kwa haraka bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Jasusi au Gaidi. Paul Mukasa alikuwa ni mwanafunzi wa jeshini. Nilimpenda, alikuwa ni kijana mtiifu sana na mkakamavu. Katika kila hatua ambayo nilikuwa ninapanda jeshini, sikumwacha nyuma. Niliendelea kumpigania tu ili naye aweze kupanda cheo. Nilipofanya mapinduzi, mtu pekee ambaye nilimwamini kwamba angeweza kufaa kuwa mkuu wa majeshi ni Paul. Na bila kupoteza muda nikamteua akawa ni mkuu wa majeshi. Tumefanya kazi kwa mshirikiano mkubwa sana na sikuwahi hata kuota kama siku moja Paul angeweza kufanya kitu kama kile alichokifanya. Nilishtuka mno nilipoambiwa kwamba Paul amejitangaza ndiye rais wa Uganda baada ya mapinduzi. Akasema Jenerali Akiki na kunyamaza, akainamisha kichwa. Unadhani nini ambacho kimesababisha akafanya hiki alichokifanya? Akauliza Makipera. Swala hili lazima lina mkono kutoka nje ya Uganda. Paul peke yake asingeweza kabisa kufanya hiki alichokifanya. Alikuwa ni mtiifu mno kwangu. Unasema kuna mkono wa mataifa ya nje? Ni taifa gani ambalo unahisi kwamba limehusika katika mpango wa mapinduzi? Akauliza Makipela. Jenerali Akiki akafikiri kidogo na kusema Tanzania. Tanzania? Ndio, akajibu Jenerali Akiki. Tanzania na Uganda ni nchi marafiki wakubwa sana. Wewe Tanzania shiriki katika kuipindua serikali ya Uganda? Akauliza Rais William na Jenerali Akiki akawa yuko kimya. Jenerali Akiki, unadhani kwa nini Tanzania ikashiriki katika kupindua serikali ya Uganda? Kama nafahamu chochote kile mtu nieleze, akasema Makipela. Nitakueleza ukweli Makipela, lakini naomba kile nitakachokuambia kisivuke nje ya kuta za nyumba hii. Niamini tafadhali, akasema Makipela. Kulikuwa na mpango wa mapinduzi kuiondoa madarakani serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi nilishiriki katika mpango huo. Mlitaka kuipindua serikali ya Jamhuri ya Kongo, kidemokrasia ya Kongo? Makipela kauliza. Ndio. Nilishiriki katika mpango huo wa kumuondoa madarakani Rais Patrice Yanga. Kwa nini mlitaka kumuondoa madarakani Rais Patrice Yanga? Akauliza Makipela. Mheshimiwa Makamu wa Rais, na mimi najua kwamba vita iliyoko inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ilikuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi tajiri. Ya hilo nalifahamu, nchi nyingi tajiri zimefaidika sana kwa vita ambayo ilikuwa inaendelea nchini Kongo. Akasema Makipela. Uganda pia ilifaidika katika mapigano yale, kwani sisi alipoingia madarakani Rais Patrice Yanga alimaliza machafuko yaliyokuwa yamedumu kwa miaka mingi sana na kukata ile mirija yote ambayo ilikuwa inafaidisha nchi mbalimbali. Majenerali wa jeshi la Kongo hakufanywa na kile ambacho alichokifanya Patrice Yanga, kwani walikuwa wakifaidika kutokana na mapigano, hivyo awaliamua kuweza kufanya mapinduzi kumuondoa madarakani Patrice Yanga. Hilo lilikuwa ni kundi la kwanza, lakini kulikuwa kuna kundi la pili ambalo lilianza mpango wa mapinduzi ambalo ndilo ambalo nilishirikiana nalo mimi. Akasema Jenerali Akiki na kumueleza Makipela kila kitu kuhusiana na mpango ule wa Merani Davis wa kuwaua marais Patrice Yanga na Dr. Fabian Kelelo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Akasema Jenerali Akiki. Nilisikia kuhusu mpango ule wa kuwaua marais wa Tanzania na Kongo kwa bomu la kujitoa muhanga, lakini sikujua kama wewe na wewe Ulishiriki katika mpango ule? Asante kwa kunieleza ukweli, akasema Makipila, na ukimya ukapita. Jenerali Hakiki, sahau kabisa kuhusu yote yaliyotokea na hapa umekuja kufungua kurasa mpya kabisa. Kabla sijakueleza chochote kile, nataka kukuhakikishia kwamba mimi binafsi niko tayari kukusaidia, lakini nataka kujua tutaanzia wapi kusaidia. Nataka kusikia mipango yako. Je, unataka kurudi tena Uganda? Bado unataka kukalia kiti cha urais? Nieleze mipango yako tafadhali, akasema Makipila. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kweli mpaka sasa hivi sifahamu hasa nini ambacho ninachokihitaji. Akili yangu naona kama vile imefika mwisho wa kufikiri, akasema Jenerali Hakiki. Hakiki, wewe ni mwanajeshi, usiruhusu kabisa akili yako ikashindwa kujua hatima yako ni nini. Katika maisha kuna kuanguka, lakini ukianguka simama haraka uendelee mbele. Na wewe pia umeanguka hivyo unapaswa kusimama na kusonga mbele. Ukufika hapa ulipofika kwa bahati mbaya, ulipambana ukafika hapa ulipo. Hivyo usikubali kirahisi tu watu hawa wakaharibu kila kitu ambacho umekipigania kwa muda mrefu sana. Umeijenga Uganda, usiwape nafasi watu hawa kuja kuiharibu Uganda na kuvuruga yale yote ambayo umeyajenga. Unapaswa kupambana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sitaki tena kupambana. Nataka nibadili maisha yangu. Maisha namna gani ambayo nataka kuyaishi, Jenerali Hakiki? Sitaki tena kurejea Uganda. Nataka nipate sehemu niishi maisha ambayo yaliyotulia kabisa yenye amani. Ninafahamu mnao uwezo wa kuweza kunirejesha madarakani, lakini sitaki kabisa tena urais. Nimeponea tundu la sindano, sitaki tena kurejea Uganda. Nimekuja Jenerali Hakiki, na mimi nakubali kukusaidia kwa hilo, lakini naomba ufahamu kwamba hautakuwa na maisha yenye furaha na amani unayotaka wewe kama wale watu ambao wamekuondoa madarakani wataendelea kusalia tu madarakani. Kokote anakofanyika mapinduzi kuna mambo mawili tu ambayo humtokea rais anayekuwa amepinduliwa: kuuawa au kufungwa gerezani na mali zake zote kutaifishwa, au amezipata kihalali au kifisadi. Akibahatika kukimbia rais huyo hapa hugeuka na kuwa mkimbizi, na wakati mwingine anaweza akaishi ugenini kwa maisha yake yote yaliyobaki. Paul Mukasa na wenzake wataendelea kukusaka kujua mahali ulipo. Hii itafanya uwe katika hatari kubwa sana, lakini na kutoa hofu tu kwamba hapa Marekani nzuri yenye hadhi yako mwenyewe. Nashukuru sana makamu wa rais. Jenerali Hakiki, kama umechagua kutorejea tena Uganda, hayo ni maamuzi yako na tunayaheshimu. Hata hivyo, kuna jambo ambalo lazima tulifanye. Wasaliti wale ambao waliopindua hatuwezi kabisa kuacha hivi, lazima tuwafunze adabu, akasema Mark. Nini nakitaka mheshimiwa makamu wa rais? Akauliza Jenerali Hakiki. Isitawalike. Nataka wananchi wa Uganda wauchukie utawala wa kijeshi na wapaze sauti kukataa utawala huo na kutaka kurejeshwa kwa serikali ya kiraia. Mambo yatakapokuwa magumu, jeshi lazima kurejesha madaraka kwa serikali ya kiraia. Ni mpango mzuri, sio tatizo lake hapo, akasema Jenerali Hakiki. Asante sana kwa kukubali. Kinachotakiwa ni kuzusha vurugu kubwa sana nchini Uganda zitakazolazimisha jeshi kutumia nguvu na kupelekea umwagikaji wa damu, na hii itajenga chuki kubwa kati ya utawala wa kijeshi na wananchi. Jumuiya ya kimataifa haitakuwa kimya, itapaza sauti kukataa utawala wa kijeshi kuondoka na kuachia madaraka kwa serikali ya kiraia. Jenerali Hakiki, nataka unisaidie mawazo ni namna gani ambapo tunaweza kuchafua hali ya hewa nchini Uganda ili tuweze kuizofisha serikali ya kijeshi ili kuiondoa madarakani, akauliza Makipila. Jenerali Hakiki alichukua muda kidogo kutafakari na kusema, kikubwa ambacho inachotegemea serikali kwa sasa hivi ni mafuta ambayo yanaipatia Uganda fedha nyingi sana. Tunaweza kuwazofisha kwa kuondoa chanzo hiki kikubwa sana cha mapato. Kuna bomba la mafuta ambalo linatoka Uganda kwenda Tanga kule Tanzania. Bomba hili likilipuliwa, nchi itakosa mapato na watashindwa kabisa kuendesha serikali. Na shauri tuwadhibiti katika mafuta, Mheshimiwa Makamu wa Rais, akasema Jenerali Hakiki. Jenerali Hakiki, tukilipua bomba la mafuta linalokwenda Tanzania bado hatutakuwa tumefanya kitu. Ninachotaka mimi ni kuleta machafuko nchini Uganda ambayo yatapelekea vurugu kati ya jeshi na wananchi. Nataka damu imwagike, akasema Makipila. Jenerali Hakiki akamtazama Maki kwa muda alafu akasema, Makipila, nimekuuliza ukweli wangu wote kwa nini nimepinduliwa. Nataka nieleze ukweli, kwa nini unataka itokee vurugu Uganda? Ni kweli kwamba vurugu hizo unazozungumzia ni kwa ajili ya kuizofisha serikali ya kijeshi au ni kwa maslahi yenu binafsi? Akauliza Jenerali Hakiki. Jenerali Hakiki, usizungumze kuhusu ninyi bali sema ni kwa maslahi yetu. Wewe tayari ni mmoja wetu na kwa kuwa u mmoja wetu nitakueleza ukweli. Makipila akanyamaza kidogo alafu akasema, nchi ya Uganda ina mafuta mengi mno kuliko nchi nyingine yote ya Afrika. Akiba mafuta ya Uganda iliyogunduliwa ni kubwa sana kuzidi hata zile nchi ambazo zinazofahamika kwa uzalishaji mkubwa wa mafuta.
Unaona kama tukichukua kiasi kidogo cha mafuta ya Uganda na kuongeza katika akiba yetu ya mafuta? Akauliza Mark Pila. Jenerali Hakiki akatafakari kidogo kisha akasema, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepata picha nzima kuhusiana na haya ambayo mazungumzo yetu. Yaani kila kitu tulichokizungumza hapa msingi wake ni mafuta ya Uganda, si ndio? Ndio Jenerali Hakiki. Akajibu Mark Pila na ukimya ukapita. Usiogope Jenerali Hakiki. Tayari wewe ni mwenzetu na kiasi kidogo cha mafuta tutakachochukua na kuongeza katika akiba yetu ni kwa ajili ya ndugu zako wa Marekani. Ukiwa kama mtu mwenye mchango mkubwa sana katika jambo hili, utanufaika sana. Utaishi maisha ya kifahari sana hapa Marekani yenye hadhi yako. Umefanya kazi kubwa sana katika nchi yako. Umeweka Uganda ikaonekanika katika ramani za dunia, lakini hakuna thamani yoyote ile ambayo unayopewa. Hata mali zako pia zimechukuliwa na lengo lao ni ili uishi maisha magumu ya taabu. Ustahili kutendwa hivyo. Hapa Marekani tunakuthamini na utaishi maisha mazuri yaliyokuwa yamejaa amani na furaha. Hutatamani urejee tena Afrika, akasema Mark. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hilo unaotaka nilifanye ni usaliti mkubwa sana kwa nchi yangu na bara la Afrika. Huo ni unyonyaji mkubwa sana, akasema Jenerali Hakiki, na maneno yale Mark Pila hakuonekana kuyapenda. Jenerali Hakiki, kauli kama hizo zilizungumzwa miaka mingi sana na viongozi wazalendo wa bara la Afrika, mfano rais wa kwanza wa Tanzania Julius Nyerere na wengineo ambao walikuwa na uchungu wa kweli kabisa na bara la Afrika. Lakini kwa wewe upaswi kabisa kutoka maneno kama hayo. Hauna sifa hiyo ya uzalendo kwa nchi au hata bara lako pia. Umemfadhili James Kasai, kiongozi wa waasi ambaye aliua watu wengi sana. Kiongozi mwenye uzalendo kwa bara lake hawezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Ulishiriki katika mpango wa mauaji ya marais wenzako. Kiongozi mzalendo hawezi kufanya jambo kama hilo. Jenerali Hakiki, hivi sasa hauna kitu chochote kile, hauna mahali pa kwenda na hauna nchi ambayo unaweza kupokea. Serikali ya Marekani imekupokea tu kwa mikono miwili na kukupa makazi, na kama haitoshi utapata mara mbili ya kile ambacho ulichokipoteza baada ya mapinduzi. Ni juu yako ukubali au ukatae. Ukikubali utakuwa na raia wa Marekani na utafaidi, lakini endapo kama utakataa, basi hatutakuwa na namna nyingine zaidi ya kukuruhusu tu katafute hifadhi sehemu nyingine au tukurejeshe tu kule Uganda. Chaguo lako Jenerali Hakiki. Labda nikiweka wazi kwamba Marekani inapokea watu wale ambao watakuwa na manufaa tu kwa nchi. Kama nao unataka kuwa raia wa Marekani, lazima uwe na faida kwa nchi, akasema Mark Pila na kumtazama Jenerali Hakiki. Nini unakitaka Jenerali Hakiki? Unataka kuwa raia wa Marekani au unataka kurejea Afrika? Akauliza Mark Pila. Sitaki kurejea Afrika, nitaishi hapa Marekani. Kama unakubali kuishi hapa Marekani, huna budi kuweza kubaliana na hayo niliyoeleza hapa, akasema Mark Pila. Kama mpango ni kuchukua mafuta, basi vurugu ndani ya Uganda pekee hazitasaidia kuweza kufanikisha mpango huo. Bomba la mafuta linaanzia Uganda kwenda katika bandari ya Tanga nchini Tanzania. Ili mpango uweze kufanikiwa, lazima eneo lote la Afrika Mashariki liingie katika machafuko, ndipo itawezekana kuchukua mafuta hayo katika bandari ya Tanga, akasema Jenerali Hakiki. Hapo sasa tunazungumza. Ni vipi basi tunaweza kuliweka eneo la Afrika Mashariki katika machafuko ili tuweze kufanikiwa kudhibiti mafuta? Akauliza Mark Pila. Kuna njia moja tu ambayo inaweza ikatumika kuleta machafuko makubwa katika eneo zima la Afrika Mashariki, akasema Jenerali Hakiki. Na kusikia Jenerali Hakiki, ni jambo gani hilo? Akauliza Mark Pila. Ni kwa kutumia dini. Dini? Ndiyo, tukitumia dini inaweza kuleta machafuko makubwa, si Uganda peke yake, bali eneo lote la Afrika Mashariki. Hebu nifafanulie namna dini ambavyo inavyoweza ikaleta machafuko Uganda na Afrika Mashariki, akasema Mark Pila. Kiongozi mkuu wa Waislamu nchini Uganda atauawa na watu wasiojulikana. Baada ya mauaji hayo, tutazungumza na kikundi cha kigaidi cha IS ambao watafanya mashambulio ya mabomu katika makanisa na mashule yanayomilikiwa na dini za Kikristo. IS wataeleza kwamba mashambulio hayo ni ya kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wao mkuu wa Waislamu nchini Uganda, akasema Jenerali Hakiki. Subiri kidogo Jenerali. Umesema kuhusu kushirikiana na kikundi cha kigaidi cha IS? Akauliza Mark Pila. Ndio Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hilo haliwezekani. Marekani katu haiwezi kushirikiana na magaidi kwa namna yoyote ile. Magaidi ni maadui zetu na tunawasaka kwa udi na uvumba kila mahala walipo, na kamwe, nitarudia narudia tena, hatuwezi kamwe kushirikiana nao katika jambo lolote lile. Kama mnahitaji mafuta ya Uganda, basi mashirikiano na IS ni kitu cha lazima. Si IS pekee, bali kikundi chochote kile cha gaidi, iwe ni Al-Shabaab au Boko Haram, akasema Jenerali Hakiki. Hebu nielezee namna jinsi ambavyo unavyotaka kuwatumia IS katika swala hilo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kikundi cha IS kitashambulia makanisa na shule za taasisi za kidini na kusababisha vifo vingi sana.
Tutamtafuta mtu ambaye atatumika kuchochea na kuwapandisha hasira wa Kristo ili wakalipize kisasi kwa Waislamu, na hapo tutakuwa tumepanda mbegu ya chuki kwa waumini wa dini hizi mbili. Machafuko ya kidini yakianza ni kama moto wa petroli. Jeshi halitaweza kuyazima. Yatasambaa nchi zote za Afrika Mashariki, akasema Jenerali Hakiki. Lakini Uislamu haukubaliani na matendo ya kigaidi. Wanakanusha kabisa kwamba wanaofanya mashambulio hayo katika makanisa na misikiti hawawakilishi Uislamu, akasema Makipila. Ni kweli, lakini maelezo watakayokuwa wameyatoa baada ya mashambulio hayo hawatajitaja kwamba ni kundi la IS, bali watasema kwamba ni kikundi cha Waislamu. Hilo ni wazo zuri pia. Ni vipi kama Wakristo hawatachukua hatua zote baada ya mashambulio hayo kutokea katika nyumba zao za ibada? Akauliza Mark. Hapa kuna watu ambao lazima tuwatumie ili kuweza kuamsha hasira kwa waumini wa dini ya Kikristo na kuchochea machafuko. Kuna mwanasiasa mmoja hivi anaongoza chama cha upinzani ambaye tutazungumza naye, naye ndiye atakayeweza kuwapanga viongozi wa dini watakaokuwa wamechochea waumini wao kuweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya watu wa dini nyingine. Hawa nao lazima muwape hifadhi hapa Marekani. Baada ya machafuko wataondoka Uganda na kuja huku kimya kimya, huku akiacha moto ukiendelea kuwaka huko Uganda. Hilo halina tatizo, lazima wataangaliwa tu kwa namna ya kipekee kabisa, akasema Makipela. Machafuko haya yatakuwa ni makubwa, yatasambaa katika miji mingine ya Uganda na hatimaye nchi nzima. Uganda ikiingia katika machafuko, tutahamia Tanga, Tanzania. Ili kuweza kuchukua mafuta lazima jiji la Tanga liingie katika machafuko pia. Ni waka mkubwa sana kama tutatumia dini kuwagombanisha Wakristo na Waislamu, basi machafuko yatakuwa ni makubwa na damu itamwagika. Machafuko yatakapokuwa makubwa, mtakuwa mmepata kigezo cha kuweza kupeleka majeshi yenu Afrika Mashariki kwa lengo la kulinda amani, na mtafanikiwa kuweza kuchukua kila mnachokitaka. Lakini ili mpate sababu ya kutosha ya kupeleka wanajeshi Afrika Mashariki, kuna jambo lazima lifanyike ambalo sina uhakika nalo kama mtakubaliana nalo. Jambo gani la Hakiki? Akauliza Makipela. Ubalozi wa Marekani ulioko Kampala inabidi ulipuliwe. Kulipua ubalozi wa Marekani? Makipela akashangaa sana. Ndio Mark. Lazima ipo sababu ya kupeleka wanajeshi Uganda na Afrika Mashariki. Hivyo ili kuweza kuongeza uzito lazima ubalozi wa Marekani Kampala ulipuliwe na raia wa Marekani kuuawa, akasema Jenerali Hakiki. Makipila akafikiri kidogo alafu akasema, sawa, nitaunda timu maalum ya kuweza kulishughulikia hilo swala. Mtu ambaye atahamasisha machafuko kutokea anaitwa Joshua Rulangwa. Huyu ni mwanasiasa anayeongoza Chama cha Mapinduzi kijulikanacho kama Chama cha Ukombozi wa Uganda. Huyu hapa ndiye atakayeweza kuandaa viongozi wa dini ambao watahamasisha wafuasi wao kushambuliana. Ataandaa kiongozi mmoja mwenye ushawishi upande wa Wakristo na mwingine upande wa Waislamu. Narudia tena, hawa watakao kuwa wamechochea machafuko mnatakiwa kuwapa hifadhi Marekani, akasema Jenerali Hakiki. Hilo halina tatizo Jenerali Hakiki, tutalitekeleza tu, akasema Makipila. Kisiwa cha Viti Levu, Fiji. Baada ya matembezi marefu katika msitu mnene, Matayo Mulumbi na Najma wakarejea kupumzika katika hoteli waliokuwa wamefikia. Mara tu alipofika mapokezi, Matayo alijulishwa na mhudumu wa mapokezi kwamba wakati wamekwenda kutembea misituni kuna mtu alikuwa amefika pale kumtafuta. Matayo akashtushwa kidogo na taarifa ile, hakujua nani ambaye alikuwa anamtafuta. Hakufahamiana na mtu yoyote katika kile kisiwa, kwani walikuwa na siku tatu tu toka wakiwa wamefika katika kisiwa kile kwa mapumziko. Hakutaja jina lake huyo mtu ambaye alikuwa amekuja kunitafuta, akauliza Matayo. Kumbe bwana Matayo Mulumbi alishafika kwa mkwe wake na kumchukua mkewe, na sasa hivi walikuwa hapo kisiwani kwa ajili ya mapumziko, na mambo yanaendelea ni kama unavyonisikiliza msikilizaji, nikikujuza kilichojiri. Hapa naongelea kwa wale ambao tulikuwa nao kutokea msimu wa kwanza na wa pili wa simulizi ya siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma. Kwa sababu tulimwacha Matayo Mulumbi akiwa yuko safarini kuelekea kwa mama mkwe, kumbe kafikaga kamchukua na mkewe huko kisiwani. Hapana, hakutaja jina lake, ila alisema tu kwamba atarejea tena baadaye, akasema yule mhudumu. Kisha Matayo akaelekea chumbani kwake. Abu, kuna nini? Alikuwa anakuambia yule mwanadada wa mapokezi? Akauliza Najima ambaye alimwacha Matayo akizungumza na mhudumu wa mapokezi, akaelekea chumbani. Alikuwa ananipa taarifa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amekuja kunitafuta, akasema Matayo. Nani alikuja kutafuta? Hakutaja jina lake. Kuna mtu ambaye unafahamiana naye hapa? Hakutaja jina lake, na shangaa tu kwa kuwa hakuna mtu ambaye ananifahamu huko ugenini. Tutamfahamu tu mtu huyo, kwani alikuwa ameahidi kwamba atarudi tena baadaye, Akasema Matayo, kisha wakaoga na kwenda kupata chakula cha mchana. Kwa muda miezi mitatu Matayo na mpenzi wake Najima wamekuwa katika mapumziko wakizunguka sehemu mbalimbali duniani kutalii. Baada ya kurejea kutoka Dar es Salaam ambako alifanikiwa kumua James Kasai na Khalid Sultani Khalid, Habiba Jawadi kwa kufurahishwa na kazi aliyoifanya Matayo alimtaka na Najima wakapumzike sehemu mbalimbali duniani kwa muda wa miezi 4 ili kuweka akili sawa kabla ya kuingia katika misheni nyingine. Kwa kipindi cha miezi mitatu Matayo na Najima wamekuwa wakizunguka sehemu mbalimbali duniani wakifanya utalii. Walifika sehemu nyingi maarufu kwa utalii duniani na siku tatu zilizopita walifika katika kisiwa cha Fiji wakiendelea na mapumziko yao. Kwa muda huo wa miezi mitatu Matayo Mulumbi alijitahidi kujiweka mbali kabisa na runinga au simu. Hakutaka kutazama au kusikia kitu ambacho kingeweza kuharibu mapumziko yao. Baada ya kupata chakula akarejea chumbani kwao kupumzika kabla ya jioni ya siku ile kwenda katika matembezi ya miguu ufukweni. Saa 1 za jioni wakarejea hotelini na ndipo alipokutana yule mtu ambaye alikuwa akiwatafuta. Ni mmoja kati ya walinzi wa Habiba Jawadi, wakamkaribisha katika chumba chao kikubwa. Tulijiuliza sana tulipoambiwa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amekuja kutuulizia, kwani hatuna mtu ambaye tunayefahamiana naye hapa Fiji. Akasema Matayo. Hata mimi mwenyewe nilijua kwamba mtashtuka, na sikutaka kutaja jina langu makusudi kabisa ili kuwashtua. Akasema Malik, na wote wakaangua kichwa. Chakula kikaletwa, wakara na maongezi rasmi yakaanza. Abu Zalawi, nimetumwa na Mabiba, anahitaji mrejee nyumbani. Amenituma niwaombe samahani kwa kukatisha mapumziko yenu. Akasema Malik. Kuna tatizo gani nyumbani? Akauliza Najiba. Hakuna tatizo lolote lile, lakini amenituma hivyo. Akasema Malik. Kama hakuna tatizo kwa nini sasa mama anatusumbua tu katika mapumziko yetu bana? Akauliza Najima. Hajatusumbua kwani tumekuwa kwenye mapumziko kwa muda mrefu sana ise. Kwa miezi mitatu tumekuwa tuko angani na majini tukiwa tunastarehe tu wa kurejea nyumbani. Akasema Matayo. Tunaondoka usiku huu. Ndege iko tayari uwanja wa ndege wa Nadi kwa ajili ya kuelekea Saudi Arabia. Akasema Mareki. Hakuwa na muda wa kupoteza, Matayo na Najma wakaanza kujiandaa kwa ajili ya kurejea Saudi Arabia, japo Najma hakuonekana kufurahia kuondoka mapema kisiwani Fiji. Saa 7 za mchana siku iliyofuata ndege ya kina Matayo iliwasili Riyadh, Saudi Arabia. Ilikuwa ni furaha kwa kila mmoja wao kuwaona tena Matayo na Najma. Baada ya kuoga walikwenda kujumuika katika chakula cha mchana pamoja na Habiba Jawad, kisha wakaenda kupumzika kutokana na uchovu wa safari, kwani walikuwa wametembea angani kwa takribani saa 16 kutoka visiwa vya Fiji hadi Riyadh. Saa 1 za jioni walikutana nyumbani kwa Habiba kwa chakula cha jioni alichokiandaa kwa ajili yao. Walizungumza mengi kuhusiana na miezi mitatu ya kuzunguka sehemu mbalimbali duniani. Baada ya kumaliza chakula, Habiba akamwomba Najma akapumzike na amwache Matayo alikuwa na mazungumzo naye. Habiba akamchukua Matayo akaelekea katika chumba chake maalum kwa mazungumzo. Matayo, mtanisamehe sana kwa kukatisha mapumziko yenu, akaanza kuongea bibi ya Habiba. Usijali mama, tumepumzika vya kutosha sana. Vipi maendeleo yako? Akauliza Matayo. Hilo ni mojawapo kati ya mambo ambayo yaliyopelekea mimi kuweza kuwarudisha nyumbani, akasema Habiba na kunyamaza kidogo. Matayo, kama nilivyokueleza wakati ule nilipokuwa nimekutuma Dar es Salaam kwamba sina muda mrefu sana wa kuishi na sasa hivi nazidi kuelekea ukingoni, akasema Habiba. Mama, unaniogopesha ukisema hivyo. Unaonekana kwamba una afya njema kabisa. Huonekani kama eti ni mtu ambaye eti unahesabu siku, akasema Matayo, na Habiba akacheka kidogo. Sitaki kukuogopesha Matayo Mulumbi, lakini naelekea ukingoni. Sina muda mwingi sana kutoka sasa. Nini ambacho kinakusumbua mama? Tuweke hapo pembeni kwa muda, lakini narudi tena kukusisitiza kwamba hii ni siri kubwa na nimekuchagua wewe uifahamu kwa kuwa na kuamini, akasema Habiba. Asante sana mama kwa kuniamini na kunishirikisha katika jambo hili kubwa sana. Ninakuahidi kwamba sintamueleza mtu mwingine yote yule, akasema Matayo. Nafurahi kusikia hivyo, akasema Habiba na kunyamaza kwa sekunde chache, alafu akasema, mkiwa mapumzikoni kuna mambo ambayo yametokea ambayo naamini kabisa kwamba hujasikia bado, akasema Habiba. Ni kweli nikiwa mapumziko sikutaka kabisa kutazama runinga au kuwasiliana kwa simu na mtu yoyote yule. Sikutaka kuvuruga kabisa mapumziko yetu, akasema Matayo. Kuna mambo yametokea Afrika Mashariki. Rais wa Uganda Jenerali Hakiki Rwamirama alipinduliwa na jeshi. Jenerali Hakiki amepinduliwa? Matayo akashangaa sana. Ndio, amepinduliwa na jeshi. Anastahili kupinduliwa, hafai kabisa kuongoza nchi yule, akasema Matayo. Inakaribia miezi mitatu sasa toka jeshi la Uganda lilipokuwa limefanya mapinduzi hayo na hali ilikuwa shwari kabisa. Lakini siku chache zilizopita yameibuka machafuko makubwa sana ambayo yaliyoanzia Uganda na kusambaa katika nchi nyingine za Tanzania pamoja na Kenya. Kumekuwa na umwagaji damu mkubwa sana na inahofiwa Yanaweza tena kutokea mauaji mengine kama yale yaliyotokea Rwanda mwaka 1994. Akasema Habiba. Nini kimesababisha machafuko hayo? Yameibuka makundi ya waasi? Matayo akauliza. Haya ni machafuko ya kidini, waumini wa dini ya Kikristo na Kiislamu wanashambuliana na kuuana, akasema Habiba. Machafuko ya dini yamefika hadi Tanzania? Akauliza Matayo. Ndio, machafuko yamefika hadi Tanzania. Hilo haliwezekani Tanzania. Kwa miaka mingi waumini wa dini tofauti tumeishi kama ndugu. Ukifika Tanzania haujui dini ya mtu, kwani wote ni ndugu moja. Nini ambacho kimetokea leo hadi eti ndugu wafarakane na kuanza kuuana? Akauliza Matayo. Jambo hili ilianza kama mzaha. Aliuawa kiongozi mmoja wa dini upande ambao kiongozi wao aliuawa, walianza kulipiza kisasi kwa wenzao, na hadi sasa hivi machafuko hayo yamekuwa ni makubwa sana na vyombo vya usalama vimeshindwa kuyadhibiti. Kuna kila dalili kwamba machafuko haya ya kidini yanaweza kuenea katika sehemu nyingine za bara la Afrika, na kama lisipodhibitiwa mapema yanaweza kusambaa dunia nzima. Tayari Marekani imekwisha peleka vikosi vya jeshi Afrika Mashariki katika jitihada za kujaribu kuzuia machafuko hayo yasiendelee kusambaa, akasema Habiba. Mama Habiba, bado sijapata picha nini sababu ya machafuko hayo kutokea. Kwa ninavyowafahamu wa Tanzania ni vigumu mno kuingia katika vita ya kidini. Tumeishi kwa miaka mingi sana kama ndugu moja, na kila pande kunapotokea mivutano ya kidini humalizwa kwa mazungumzo tu kati ya viongozi wa dini. Nini kimetokea leo wakaacha utamaduni ule wa kukaa meza moja wakazungumza na kuanza kushambuliana? Akajiuliza Matayo. Matayo, kinachoendelea Afrika Mashariki ni zaidi ya mapigano ya kidini. Yalianza mapigano ya makundi ya waumini wa kidini na sasa hivi yameibuka tena makundi mengine ya makabila, makundi ya kisiasa na kadhalika. Swala hili linazidi kuwa ni pana zaidi kila uchao. Serikali za Afrika Mashariki zimefanya juhudi gani katika kumaliza vurugu hizo? Akauliza Matayo. Matayo, machafuko ya kidini ni mabaya sana na kila siku yanaongezeka ukubwa na nguvu yake kama kimbunga. Majeshi yamelazimika kutumia nguvu kubwa na kilichotokea ni watu wengi kuuawa. Kwa ujumla hali ni mbaya sana Afrika Mashariki, akasema Habiba. Ruby Gosugosu Austin wako salama kweli? Akajiuliza Matayo. Tuliweka na hilo pembeni, nilikuwa nataka tu ufahamu kilichoendelea kwa nyumbani. Kubwa zaidi ambalo nimekuitia hapa ni kwamba kesho alfajiri tunasafiri mimi na wewe, tunakwenda Marekani. Marekani? Matayo akashangaa. Ndio. Mbona umeshangaa? Nini tunakwenda kufanya huko? Akauliza Matayo. Tunakwenda kuonana na wakuu wa IS. Wakuu wa IS wako Marekani? Akauliza Matayo, na Habiba akatabasamu. Matayo, niliwahi kukuambia kwamba kuna mengi bado huyafahamu, unatakiwa ujifunze. Nitakueleza kidogo, akasema Habiba na kunyamaza kidogo, alafu akasema, kundi la IS lilianzishwa na Marekani kama chombo cha kuwasaidia kuvamia nchi za Kiarabu zenye utajiri wa mafuta na vile vile kuidhibiti nchi ya Iran isiweze kuwa taifa lenye nguvu zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Ushangae kusikia kwamba kundi la IS limeanzishwa na Marekani. Inawezekana ufahamu, lakini mwaka 1970 shirika la ujasusi la Marekani CIA lilikitumikia kikundi cha Muslim Brothers cha Misri katika kuzuia Urusi isianzishe sera zake katika nchi za Kiarabu. Marekani pia waliunga mkono kundi la Sarekat dhidi ya Sukarno nchini Indonesia. Vile vile waliunga mkono kikundi cha Jamaat e Islam dhidi ya Zulfikar Ali Bhutto nchini Pakistan. Hii ni historia fupi nimekupa utambue kwamba Marekani wamekuwa wakivisaidia vikundi vinavyojihusisha na ugaidi pale tu inapolazimika kwa ajili tu ya maslahi yao. Tukiweka pembeni makundi hayo ambayo niliokutajia, tuje katika kikundi cha IS. Hili kundi ni zao la Marekani kama nilivyokueleza, ambao wanatumia kikundi hili kuweza kuvamia nchi za maadui wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Kulitumia kama kigezo cha kuweza kuvamia kijeshi nchi hasa zile ambazo zenye utajiri mkubwa wa mafuta, na ndani ya Marekani wanatumia kundi hili kama tishio kwa usalama wa nchi, hivyo kuhalalisha udukuaji wa taarifa za wananchi kwa kigezo cha usalama. Kwa muda mrefu sasa nimekuwa nikifahamika kama mfadhili mkuu wa kundi la IS na makundi mengine ya kigaidi, lakini ukweli ni kwamba mimi ni chombo tu kinachotumika katika ufadhili huo, bali wafadhili wakuu ni Marekani. Umewahi kujiuliza kwa nini sikamatwi japo nafadhili ugaidi? Ni kwa sababu mimi natumika tu kama chombo. Mume wangu alikuwa anafanya hivyo na alipofariki nikabeba mimi jukumu hilo. Wanaofahamu swala hili hata ndani ya Marekani ni watu wachache sana. Na kwanza na wewe kesho Marekani nataka ukajifunze, kwani wewe ndiye ambaye utakayechukua mikoba baada yangu mimi.
Tutakaporejea safari hiyo, nitakupa maelekezo nini ambacho kinafuata. Nasema nielewa Matayo. Nakupa maelekezo mafupi na kukupa nafasi ya kuweza kujifunza. Jiandae kwa mambo mkubwa sana ambayo anakuja huko mbele, akasema Habiba Jawadi. Habiba alihitaji kupumzika, hivyo hakutaka hata maongezi zaidi, akamtaka Matayo naye akapumzike na kujiandaa kwa safari yao ya alfajiri. Matayo alirejea chumbani kwake, lakini kichwa chake kilikuwa kimevurugika kabisa. Na wasiwasi mkubwa na usalama wa Ruby kufuatia machafuko hayo makubwa yanayoendelea huko Afrika Mashariki. Natamani kumpigia simu lakini sitaki kabisa ajue mahali nilipo, akawaza Matayo. Abu, kuna nini? Mbona sura yako imerudi tofauti na ulivyokuwa umeondoka? Mama amekwambia nini mama? Akauliza Najima. Kesho tuna safari, nasikitika kukuacha peke yako. Matayo akadanganya. Oh, mpenzi wangu, kumbe ni hilo tu. Usipate tabu, kwani mtarejea na utanikuta hapa nikiwa nakusubiri. Mama akakwambia kama mnakwenda wapi? Tunakwenda Marekani, safari ya kibiashara. Mama nakuamini sana Abu Zalawe, akasema Najima, na Matayo akachukua kitabu katika kabati lake akaitafuta namba ya simu ya Ruby akapiga, lakini simu haikupatikana. Hii inazidi kunipa wasiwasi kama Ruby ni mzima. Natamani niondoke hata sasa hivi Tanzania kujua kama yuko salama. Ruby nampenda kwa moyo wangu wote na nilimwahidi kwamba nitarudi nyumbani kwa ajili ya Abu. Huyu Ruby ni nani? Akauliza Najima. Mateo aliyekuwa ameelekeza macho ukutani akageuka na kushtuka baada ya kumkuta Najima akiona kile kitabu chake ambacho ameandika mawasiliano ya watu mbalimbali. Ruby ni rafiki yangu, akasema Matayo na kuchukua kile kitabu akakifungia kabatini. Dar es Salaam, Tanzania. Mataifa mbalimbali duniani kote yaliendelea kutoa wito kwa makundi ya kidini yanayopigana kuacha mara moja na kuitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka za kuzuia umwagikaji damu mkubwa wa damu unaoendelea katika eneo la Afrika Mashariki. Vikosi vya majeshi ya ulinzi vya nchi za Afrika Mashariki vikisaidiana na vikosi vya jeshi la Marekani vikaendelea na juhudi za kudhibiti mapigano yale makubwa, lakini pamoja na jitihada zote hizo bado ile hali iliendelea kuwa mbaya na ya kutisha kweli kweli. Mapigano yaliendelea kushika kasi kila uchao. Majengo mengi ya ibada na yale ya serikali pamoja na magari vilichoma moto na makundi ya watu wanaopigana. Nchini Tanzania, mawasiliano ya simu na intaneti vilizibwa ili kuzuia watu kuwasiliana na kuhamasishana kushiriki katika vurugu. Ni taasisi kubwa tu za serikali ndizo zilizokuwa zinaendelea kuwa na mawasiliano. Licha ya kutokuwepo kwa mawasiliano ya simu, bado vurugu ziliendelea na kuilazimu serikali kuongeza ulinzi zaidi katika sehemu muhimu kama vile mahospitali, mitambo ya kuzalisha umeme, mitambo ya kusukuma na kusambaza maji, mabenki na vituo vya polisi, ambako makundi ya watu waliokuwa wakivamia na kupora silaha ambazo walizitumia katika mapigano. Saa 5:10 za usiku, Rais Dr. Fabian alimaliza kikao na wakuu wa vyombo vya usalama, kikao kilichokuwa kimeanza saa 12 za jioni. Kwa muda wa siku nzima, Dr. Fabian amekuwa akifanya kikao baada ya kingine katika kujaribu kutafuta suluhu ya machafuko yale. Baada ya kumaliza kikao na wakuu wale wa vyombo vya ulinzi na usalama, akawa na mazungumzo ya faragha na mkuu wa majeshi kwa takriban dakika 40. Na alipomaliza akataarifiwa kwamba wakuu wa idara ya SNSA walikuwa wakimsubiri kwa ajili ya kuzungumza naye. Rais akaelekeza kwamba wapelekwe nyumbani kwake, ataenda kukutana nao huko, kwani bado alikuwa na mazungumzo ya faragha na mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Saa 7 kasoro dakika 9 rais akaingia sebuleni kwake ambako aliwakuta Ruby na Gosugosu wakiwa wanamsubiri. Samanini sana vijana wangu kwa kusubiri muda mrefu, akasema Dr. Fabian. Usijali mheshimiwa rais, tunaelewa uzito wa majukumu ulionayo, akasema Ruby. Sikuwajumuisha katika kikao cha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuwa ni idara yenu ni asiri sana na kazi zake zinafanywa kwa usiri mkubwa sana, hivyo msisikie kutengwa, akasema Dr. Fabian huku akiwa analegeza tai yake. Tunaelewa mheshimiwa rais, akajibu Ruby. Kama hamtajali, naomba tukapate chakula, kwani hivi mnavyoniona sijala chakula toka nilipokuwa nimekunywa chai asubuhi, akasema Dr. Fabian na kuongoza na akina Ruby katika chumba cha chakula. Vijana wangu, rais ni mgumu sana. Na washangaa wale ambao wanang'ang'ania madarakani. Sijamaliza hata kipindi changu cha kwanza kimoja tu cha urais, lakini tayari nimeshaanza kufikiria kutowania kuteuliwa tena kipindi cha pili. Urais ni mzigo mzito sana. Tazama hivi sasa hivi nchi imeingia katika machafuko na watu wote wananitazama mimi. Nimebeba mzigo mzito sana mabegani mwangu, kana kwamba mimi ndiye ambaye nilianzisha hizi vurugu. Toka asubuhi sijapata hata nafasi ya kupumzika, ni kikao baada ya kikao.
Akasema Dr. Fabian. Pole sana Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa mbeba mzigo mzito sana, akasema Ruby. Ah, tuachane nayo. Naendeleaje upande wenu? Akauliza Dr. Fabian. Tunamshukuru Mungu tuko salama na tunashukuru pia miundombinu yetu pia iko salama. Jengo letu kuwa karibu na Ikulu imesaidia sana kwani machafuko hayajaweza kufika kutufikia kwetu, akasema Ruby. Wafanyakazi wenu wote wako salama? Akauliza Rais. Ndiyo Mheshimiwa Rais, wote wako salama. Tumeweka kambi pale pale katika jengo letu na sote tuko hapo hadi pale hali ya amani itakapokuwa imekuwa nzuri, akasema Ruby, na ukimya mfupi ukapita. Jioni leo nimezungumza na rais wa Marekani, akanitaka tusitumie nguvu kubwa sana katika kutawanya makundi ya wanaopigana. Anadai idadi ya watu wanaouawa na vikosi vya ulinzi imekuwa ni kubwa sana, hivyo kuchochea machafuko zaidi. Si yeye tu bali hata Umoja wa Ulaya pia umetaka hivyo, akasema Dr. Fabian na kunyamaza, akaendelea kula, alafu akasema, na washangaa sana viongozi wanaodai kwamba tusitumie nguvu kubwa. Inawezekana hawajawahi kabisa kukutana na machafuko kama haya ya kidini katika nchi zao. Ndio maana inakuwa rahisi sana kudai kwamba isitumike nguvu. Watu wanavamia majengo ya serikali, wanachoma moto majengo ya ibada, wanapora, wanaharibu magari, wanachoma makazi ya watu, wanaharibu miundombinu, halafu eti tusitumie nguvu kuwazuia? Akauliza kwa ukali sana. Huu ni upuuzi mkubwa sana. Lazima tutumie nguvu kuweza kuzuia machafuko haya yasiendelee. Wanaua watu wasiokuwa na hatia. Wanawake na watoto ndio ambao wanapata taabu kubwa sana katika machafuko haya. Tanzania tumezoea kupokea wakimbizi kutoka nchi nyingine, lakini na sisi yametukuta na hakuna hata kwa kukimbilia. Tumeichezea amani yetu na sasa tunaona madhara yake, na hapa kuendelea kutumia nguvu kubwa kuhakikisha haya makundi yanayochafua amani yetu yanafutiliwa mbali, akasema Dr. Fabian na kuweka kijiko chini. Hakuwa tena na hamu ya kula chakula. Alizama katika mawazo. Mheshimiwa Rais, akasema Ruby, swala hili linanikosesha amani kabisa yani. Malizeni kula tuende katika mazungumzo, akasema Dr. Fabian. Ruby na Gosogoso walimaliza kula, Dr. Fabian akawachukua akaenda katika chumba cha mapumziko. Ni saa 9 za usiku, mapambazuko yanakaribia. Toka mapambazuko ya jana sijafumba jicho na nawataka ninyi wasaidizi wangu nanyi pia msifumbe macho yenu hadi pale tutakapokuwa tumehakikisha kwamba balaa hili limepita, akasema Dr. Fabian, alafu ukapita ukimya. Vijana wangu, nimefurahi sana kuwaoneni tena mkiwa mko salama. Nataka kufahamu kile ambacho kinachoendelea ndani ya SNSA, kwani toka zilipoanza vurugu sijapata wasaa kabisa kukaa na ninyi tuzungumze yale ambayo yanaendelea katika idara yenu. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuanzia jeshi la polisi, jeshi la wananchi, zimamoto na vingine vyote mnavyofahamu wamejielekeza katika kudhibiti vurugu, lakini mpaka sasa hivi hakuja kuwa na mafanikio yote, vurugu bado zimeshika kasi, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, idara yetu kama ilivyo jina lake haihusishi sana na masuala ya kudhibiti wa vurugu, kwani hiyo ni kazi ya jeshi la polisi. Lakini katika suala hili sisi tumejikita zaidi katika kufahamu chanzo cha hizi vurugu ni nini au ni nani. Japo vurugu hizi hapa zinatufanya tushindwe kufanikisha jukumu letu ipasavyo, lakini kuna mambo kadhaa ambayo tumeyabaini. Katika uchunguzi wetu wa awali tumebaini kwamba vurugu hizi zinaweza kuwa ni zaidi ya tunavyofikiri. Yawezekana ikawa ni zaidi ya chuki za kidini. Kwa nini nasema hivyo? Kuna kitu mmekigundua? Akauliza Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, kuna chembechembe za siasa ndani ya vurugu hizi, akasema Ruby, alafu akanyamaza kidogo. Muda mfupi baada ya mkuu wa jeshi la polisi kutoa tamko akiwa yuko jijini Tanga kuwataka watu waendelee kuwa watu wavumilivu na kwamba serikali inafanyia uchunguzi matukio yale ya mauaji vya viongozi wa dini yalikuwa yanaendelea jijini Tanga. Katika ukurasa wake wa Twitter, Karim Abdalla ambaye anaongoza chama cha siasa cha TPD aliandika ujumbe akiwahimiza waumini wa dini ya Kiislamu jijini Tanga kwenda kuwatafuta wale ambao anadai kwamba walimuua Sheikh mkuu wa mkoa wa Tanga. Ujumbe wa kichochezi haukaa sana, akawa ameufuta, lakini tayari watu wengi walikuwa wamekwisha kusoma. Kwani Karim ana watu wengi sana ambao wanafuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwa mwanasiasa kama huyu hapo kuandika ujumbe kama ule ambao una malengo ya uchochezi inatupa wasiwasi na kutufanya tuweze kuona swala hili kama lina chembechembe za siasa hivi ndani yake. Ukichunguza katika vurugu hizi utaona kuna makundi yameibuka ambayo yanalenga katika kuharibu miundombinu muhimu, vile vile kuvamia na kuharibu majengo ya taasisi za serikali. Akasema Ruby, na Dr. Fabian akapandwa na hasira. Na mfahamu yule kijana ni mwanasiasa mchonganishi na amekuwa akiandika mara kadhaa jumbe za uongo na za uchonganishi kati ya wananchi na serikali. Ruby, kuna picha ambayo nimeanza kuipata hapa kufuatia maelezo yako. Sikuwahi kusoma ujumbe huo kwenye wa Twitter aliokuwa ameuandika, lakini naamini kabisa lazima Karim atakuwa na mahusiano na vurugu hizi. Kijana mshenzi sana yule.
Akasema kwa ukali Dr. Fabian. Aliufuta ujumbe ndani ya muda mfupi tu, lakini wengi tayari wamekwisha kusoma, akasema Ruby. Mmekwisha anza kumfanyia uchunguzi huyu jamaa? Akauliza Dr. Fabian akionekana kuwa na hasira kali. Mheshimiwa Rais, kuna ugumu kidogo katika kutekeleza jambo hilo. Kwanza tumeshindwa kufuatilia mawasiliano yake yote kwani hakuna mawasiliano ya simu wala internet. Pili ni ugumu wa kuweza kumfuatilia nyendo zake kwani huko mitaani kumetapakaa vurugu na magari yanachoma moto. Barabara nyingi zina vizuizi vya kuzuia magari, hivyo tumepata ugumu katika kufanya kazi yetu, akasema Ruby. Mngenieleza mapema ili niangalie namna ya kuweza kuwawezesha kutekeleza majukumu yenu, akasema Dr. Fabian. Ndio maana tuko hapa Mheshimiwa Rais kuleta maombi yetu kwako. Nini ambacho mnakihitaji Ruby? Akauliza Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, kwa hivi sasa hakuna mawasiliano ya simu hapa nchini isipokuwa kwa ofisi nyeti tu za serikali. Pamoja na kuzima mawasiliano ya simu kwa lengo la kuzuia watu kuhamasishana kushiriki katika vurugu hizo, lakini bado haijasaidia sana kwani bado vurugu zinaendelea. Tunashauri mawasiliano ya simu yarejeshwe kama kawaida, akasema Ruby, na Dr. Fabian akaonesha mshtuko kidogo. Turejeshe tena mawasiliano ya simu? Hali itakuwa ni mbaya zaidi kwani watu wanatumia simu kuwasiliana na kuhamasishana kushiriki katika vurugu, na hili ndilo ambalo lilopelekea tukaamua kuzima mawasiliano yote ya simu na internet, na hii itaendelea hivi hivi hadi pale vurugu itakapokuwa zimekoma, kwani tukirejesha mawasiliano vurugu zitapamba moto sana, wataendeleza kuongeza chuki, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, pamoja na nia njema ya jambo hilo, lakini kuna athari zake vile vile. Siku hizi watu wanategemea sana simu zao katika shughuli mbalimbali, hivyo mkiwanyima fursa ya kutumia simu zao ni kuwafanya maisha yao yawe ni magumu zaidi. Hata hivyo, sababu kubwa ambayo tunashauri mawasiliano ya simu yaanze kurejeshwa kama kawaida ni ili kuweza kuwafanya watu waone kwamba maisha yamerejea kawaida, wataamini kwamba hali ya amani imeanza kuboreka. Jambo lingine ni kwamba mamilioni ya Watanzania sasa hivi wanaamini wanamiliki simu janja. Tutazitumia simu janja hizo za kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi kuhusu umuhimu wa amani na kuepuka kushiriki katika vurugu zinazoendelea hivi sasa. Mheshimiwa Rais, utalihutubia taifa na ili ujumbe wako uweze kuwafikia watu wengi zaidi na kwa haraka zaidi, tutatumia teknolojia ili hotuba yako iweze kutazamwa na watu wote wenye simu janja zao kwa mara moja, akasema Ruby. Inawezekana? Akauliza Dr. Fabian. Ndio Mheshimiwa Rais, inawezekana kabisa. Simu janja zote ambazo zitakuwa zimewashwa muda huo zitapokea hotuba yako moja kwa moja bila mmiliki kujiunga sehemu yote ile. Kwa mfano, waweza kuwa unawasiliana na mtu fulani hivi au unafanya chochote kile katika simu yako, kila kitu kitasimama kwa muda na mtumiaji ataunganishwa moja kwa moja na hotuba ya rais. Pale hotuba itakapokuwa imemalizika, basi mawasiliano yao yataendelea kama kawaida na ujumbe utakuwa umewafikia karibia nusu ya nchi, na hii inaweza ikasaidia sana kuwafanya watu wakatafakari kuhusu hizi vurugu, na inaweza ikasaidia pia zikapungua kama si kumalizika kabisa, akasema Ruby. Hilo ni wazo zuri sana Ruby. Sikuwa nimelifikiria kabisa hilo, akasema Dr. Fabian. Hilo linawezekana Mheshimiwa Rais, na itatusaidia sana hata sisi kuweza kupata taarifa nzuri za kumfuatilia Karim, kujua mienendo yake na kufahamu mahali alipo, na tutamchukua ili atueleze alichomaanisha katika ule ujumbe wake ukiuchocheza, akasema Ruby. Nimekuelewa Ruby, na asante sana kwa wazo hili ambalo nitalifanyia kazi. Hilo jambo litatekelezwa kesho, akasema Dr. Fabian. Baada ya hotuba yako hiyo, unaweza kuwatafuta viongozi wa dini mkakaa meza moja kujadili hili swala, na mnaweza mkajikuta mkiwa mmepata mwafaka, kwani chanzo cha vurugu zote hizo ni masuala ya kiimani, akasema Ruby. Kuhusu hilo la kukutana na viongozi wa dini, nilikuwa nimelifikiria kuwakamata viongozi wote wakuu wa dini na kuwafungia sehemu moja, ni waache wazungumze hadi mwafaka upatikane. Tukifaulu kuweza kudhibiti makundi ya kidini, tutakuwa tumeshamaliza swala hili, kwani hayo makundi mengine ya waporaji yanajikinga na mwamvuli wa machafuko ya kidini, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, sidhani kama hiyo ni njia nzuri kwa sasa. Kuwakamata viongozi hao wa dini kwa sasa itakuwa ni kuongeza petroli kwenye moto, kwani chanzo cha vurugu hizo ni kuwa kwa viongozi wao wa kidini. Hivyo viongozi wengine wakikamatwa, hata kama ni kwa nia njema, basi vurugu hizi zitaongezeka mara mbili, akasema Ruby. Ruby, hao viongozi wanaweza wakawa na mchango mkubwa sana katika kutafuta suluhu ya vurugu hizi. Umekuwa ni utamaduni wetu kukaa mezani tuzungumze kila pale panapotokea tofauti zote zile za kiimani, na naamini hata sasa hivi kama wakikaa pamoja basi wanaweza kuzungumza na wanaweza kufikia mwafaka kabisa na makubaliano, na wakazungumza na waumini wao kuwasihi kwamba waache vurugu, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, Nasema haitakuwa rahisi kwa viongozi hao wa dini kuwa na maelewano, hasa ukiangalia chanzo cha vurugu hizi. Ukiangalia namna vurugu hizi zilivyokuwa zimeanza hapa kwetu Tanzania, aliuawa kiongozi mmoja wa kanisa na waumini wake kadhaa. Usiku wa siku hiyo hiyo akauawa shekhe mkuu wa mkoa wa Tanga, na hii ikapelekea kila upande kulaumu watu wa imani nyingine kuhusika katika mauaji yale ya viongozi, na vurugu zikaanzia hapo. Mbegu mbaya ya chuki tayari ilikuwa imekwisha pandwa miongoni mwa waumini na viongozi wao wa kidini. Kila upande ukiwachukia wengine, hata kama ukiweka pamoja kila upande utalaumu upande mwingine kwamba ndio chanzo cha vurugu. Njia pekee ya kuweza kulitatua swala hili ni kutafuta chanzo cha vurugu ni nani au ni nini. Tunataka kufahamu nani waliomuua yule kiongozi wa kanisa na waliomuua shekhe mkuu wa Tanga. Tukishafanikiwa kuweza kuwafahamu watu hao, basi tunaweza kupata mwanga wa vurugu hizi, na hata kukutana na viongozi walioelekeza kuhusiana na hiki tunachokifanya wanaweza kabisa wakaelewa, akasema Ruby. Papo hapo tusisahau kwamba vurugu hizi zilianza Uganda na kuenea Tanzania hadi Kenya. Tukitaka kupata kiini chochote kile cha vurugu hizi, tutaanza kuchunguza namna jinsi ambavyo zilivyoanza nchini Uganda. Huu ni kama ugonjwa ambao umeibuka Uganda ukaingia Tanzania na Kenya, na kama hakutakuwa na tiba ya haraka, basi ugonjwa huu unaweza kusambaa Afrika nzima, akasema Gosugosu. Uko sahihi Gosugosu. Hali lazima idhibitiwe kwa gharama zote zile. Hatuwezi kabisa kuacha hali hii hapa ikaendelea. Nchi imesimama kutokana na vurugu hizi ambazo ni kubwa hadi kushindwa kabisa kudhibitiwa na vikosi vyetu vya ulinzi. Wamekuja wanajeshi wa Marekani lakini bado hawajatosha. Vurugu ni kubwa sana, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, kwa nini Marekani imetuma wanajeshi wake Afrika Mashariki? Uliomba msaada kwao? Akauliza Ruby. Sikuomba msaada wote ule kutoka Marekani. Rais wa Marekani alilazimika kutuma wanajeshi kwa ajili ya kuweza kusaidia kuimarisha hali ya amani, vile vile kulinda raia wa Marekani na wa nchi nyingine za kigeni ambao wamekwama Afrika Mashariki, vile vile kuweza kulinda balozi zake. Kama mnavyojua, ubalozi wa Marekani nchini Uganda ulichoma moto na watu katika vurugu hizi zinazoendelea, hivyo wamechukua tahadhari katika balozi zao nyingine za Dar es Salaam na Nairobi. Vile vile wanatusaidia katika ulinzi wa miundombinu muhimu kama vile bandari. Wameleta meli za kijeshi katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga ambazo zinasaidia katika ulinzi wa idara hiyo. Huu ni msaada mkubwa sana wametupa, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, kubwa lililoleta hapa kwako ni hilo tu ambalo tulilokueleza kwamba mawasiliano ya simu yaweze kurejea tena kama kawaida ili kutuwezesha sisi kufanya shughuli zetu kwa wepesi zaidi, akasema Ruby. Hiyo nitalifanyia kazi kesho tu, msiofu, lakini hakikisheni kwamba kijana Karim anapatikana tena, ikiwezekana achukuliwe na akahifadhiwe katika mojawapo ya nyumba zetu na ateswe sana hadi aeleze alikuwa amekusudia nini kuhusiana na ujumbe wa kichochezi aliouandika katika ukurasa wake wa Twitter. Nataka uwe ni mwisho wa Karim, alifuka Bwana Fabian. Tutalifanyia kazi ile Mheshimiwa Rais na tutafahamu kila kitu, akasema Ruby na kumtazama Gosugosu. Mheshimiwa Rais, umechoka sana, naomba tu tukuache upumzike hata kidogo tu, kwani inakaribia saa 11 za alfajiri sasa hivi, akasema Ruby. Nitawezaje kulala wakati wananchi wangu hawajalala, wanakesha tu kwa hofu na mengine, na wengine wakiwa wanaishi katika makambi kama vile wakimbizi ndani ya nchi yao kwa hofu ya usalama wao. Nitalala pale ambapo vurugu hizi zitakuwa zimekoma. Kwa hiyo sasa nakwenda kuzungumza na rais wa China katika simu. Nawashukuruni sana kwa mawazo mazuri ambayo mlionipa. Nadhani hata wasaidizi wangu pia nao pia wamechanganyikiwa na haya yanayoendelea, ndio maana hakuna hata mmoja wao ambaye aliyenipa ushauri kama huu hapo mlionipa ninyi. Ndio kaendelea na kazi, muhakikishe kwamba watu wenu wote wanakuwa salama na vile vile muhakikishe kwamba mnawapata waliosha vurugu hizi, akasema Dr. Fabian. Akagana na kila Ruby akaondoka na kurejea katika jengo la ofisi yao ambalo lilikuwa liko mbali na Ikulu. Toka vurugu zilipoanza, karibu wafanyakazi wote wa SNSA walikuwa wameweka kambi katika jengo la ofisi kwa ajili ya usalama wao. Gosugosu, tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunapata kiini cha vurugu hizi. Naamini hazikuibuka hivi hivi, lazima tu wapo ambao walioanzisha. Ni akina nani na nini lengo lao? Hao ndio maswali ambayo tunahitaji kuweza kuyatafutia majawabu, akasema Ruby. Nyakati kama hizi ndipo na mkumbuka sana Mateo Mulumba ise. Naamini huko aliko anaona kile ambacho kinachoendelea hapa nchini. I miss him so much, akasema Gosugosu. Are you scared, papi?
Akauliza Ruby akimaanisha kwamba unaogopa. I'm not scared. Mimi ni mwanajeshi toka nikiwa mdogo. Nimeishi katika mapigano makubwa hivyo sijawahi kabisa kuogopa hata mara moja na sitaogopa kamwe. Akasema Gosugosu. Good. Matao hayupo na jukumu hili ni letu. Tutamshirikisha pia Austin pale ambapo itakapolazimu. Tuna kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunauchimba mzizi wa machafuko haya. Akasema Ruby na ukimya mfupi ukapita, alafu Gosugosu akasema, Ruby, kuna kitu nataka nikuulize. Naomba tafadhali uwe mkweli. Akasema Gosugosu. Siku zote nimekuwa mkweli kwako. Uliza nitakujibu. Ni kuhusu Matayo. Ni kuhusu Matayo Mulumbi. Naam. Gosugosu amekusudia kumuuliza nini Ruby kuhusiana na Matayo Mulumbi? Hapo ndo nahitimisha msikilizaji sehemu ya tatu ya msimu wa kwanza simulizi Jasusi Gaidi. Ni jasusi alafu ni gaidi huyo nani huyo? Tutajua tu ni maana ya simulizi, lakini tunacheki siri ambayo imejificha nyuma ya mtu huyo ambaye ni jasusi lakini pia ni gaidi. Mambo yanazidi kwenda kwa namna hiyo. Mipango ya Jenerali Hakiki ndio hiyo hapo. Amekubali kuuza Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla ili yeye aendelee kula bata kule Marekani. Jamani. Haya. Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, kujua nini kiliendelea. Itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya SMX App na ipata sasa hivi, na unapoanza kulipia huanzi kulipia toka sehemu ya kwanza, unalipia kuanzia sehemu unazotaka kusikiliza kuanzia ya 4 kwenda huko mbele. Na kwa bei ya rejareja ni unalipia bei kidogo, tunapata sehemu zinazofuata 3 na 4, 5 na 6, 7 na 8. Mambo yamekaa kama hivyo, kwa hiyo hakikisha unapata burudani bila kukosa. Tukutane katika sehemu ijayo. Ciao.